Halo, habari za mchana. Poleni kuwaweka, tumechelewa kidogo, hatukuja kwa muda ule tuliosema. Pilika pilika zimekuwa nyingi kwa sababu kulikuwa na ibada, lakini tumefika. Tuko hapa kwa kusudi maalum kama ambavyo mmesikia, lakini ningependa kuanza mambo yote kwa kumleta mwenyekiti, mama wa Ijungu, mama wa ukoo wa Mwanyika. Anaweza kukataa vyeo vingine. Tumekuchagua wewe kwa siku ya leo, kwa hiyo karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana. Sisi ni wakina mama walezi. Sisi ni wakina mama walezi. Naomba nitofautishe kidogo. Ijungu, wakina mama wa Ijungu kulikuwa na waanzilishi wetu. Waanzilishi wetu walikuwa ni wakina mama Bethueli pamoja na wakina mama Matovu kama sikosei. Sasa baadaye tukaona kwamba tuwe na wakina mama walezi. Kuna wakina mama wa Ijungu, lakini tuna wakina mama walezi. Kwa hiyo sisi ni wakina mama walezi ambao ni wakubwa kwenye familia hii ya Mwanyika. Tuna uwezo wa kusema hilo hapana, hili liendelee. Lakini makusudi yetu ya kuja hapa, kwa sababu mara nyingi huwa tunatembeleana tukiwa na shida sisi wakina mama walezi, mmoja wetu akakumbuka kwamba kwa ajili ya hawa waanzilishi wetu, hebu tujaribu kuwaenzi. Tukakumbuka mwezi huu ilikuwa ni birthday ya mama Mwanyika. Kwa hiyo tukaona kwamba hebu tujaribu kukaa katika familia, tukae na watoto, tule, tunywe, tuwakumbuke hawa watu vikore, ni vikore, tuwakumbuke na tufanyie hapa hapa nyumbani. Angalau tukikutana pamoja na familia, watoto watafurahi kwamba kweli ule upendo ambao ulikuwa kwa wazazi bado unaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaona kwamba tusikutane sisi wakina mama tu, lakini tukutane na wababa wa familia hii. Tukikutana nao wakiwa wanaongea na sisi wakina mama tunaongea, tunajenga familia yetu, tunapata kitu cha umoja ambacho kinatujumuisha na kinaweza kikawa ni mwendelezo mzuri katika familia hii. Naamini hatujaendelea, lakini pia wao wamefurahi. Wakina baba mmefurahi, karibuni sana. Bwana, basi nisiendelee sana. Mimi naomba nimkaribishe mchungaji Pima atufungulie. Akishatufungulia, Mama Matovu ndo MC wetu wa leo, ataendelea na shughuli yetu ya leo. Karibu sana mchungaji Pima. Ndio baadaye tutajitambulisha baadaye vizuri zaidi. Karibu sana baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba niweke kidogo sawa jambo moja, maana siku nyingine huko naweza nikaja nikabanwa, wewe mbona umejipa uchungaji wakati hatujakupaka mafuta? Sasa watu wengi sana wamezoea kuniita mchungaji kwa sababu ya huduma ya maombi ambayo huwa tunafanya na pale nyumbani, lakini mimi huwa ni mwinjilisti tu na wala sijapakwa mafuta kuwa mchungaji. Manake naweza nikasimama mahali na mchungaji wangu akasema, wewe bwana, kumbe huko ndio unajulikana wewe mchungaji wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nichukue tu nafasi hii kwa jukumu hili ambalo nimepewa tuweze kufungua kwa kuweza kumtanguliza Mungu. Tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu Baba wa majeshi uketie mahali pa juu. Baba, katika mamlaka ya jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya siku njema ambayo Bwana umeipa kibali machoni pako. Tazama watoto wako tumekusanyika mahali hapa, e Bwana, kwa ajili ya shughuli hii ambayo imetukusanyisha mahali hapa kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaenzi wapendwa wetu ambao Bwana waliishi katika maisha yao hapa duniani, na kuna alama nyingi nzuri ambazo waliziacha hapa ambazo mpaka hivi leo zimekuwa ni kielelezo cha mambo mema ambayo waliyafanya mahali hapa duniani. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya maisha yao, siku zile ambazo Bwana uliwaamuru kuweza kuziishi hapa duniani. Asante hata kwa ajili ya mambo mengi mema ambayo Bwana waliyafanya ambayo yamekuwa sasa ni kielelezo cha uzuri wa mioyo yao Na jinsi ambavyo waliweza kuwajibika katika kutukuza we Mungu kupitia shughuli za kijamii hata shughuli za kikanisa. Asante kwa ajili ya mambo hayo yote. Lakini zaidi ya yote Jehova, watoto wako tumekusanyika mahali hapa, e Bwana, tunakusihi ututangulie katika kila jambo, katika ratiba zote tunaziweka mikononi mwako Bwana, ukaonekane e Bwana tangu mwanzo wa shughuli mpaka mwisho wa shughuli hii. Tunakwenda kinyume na hila zote za mwovu shetani na kila aina mpango wa adui, roho zote za uharibifu tunanyamazisha kimya katika mamlaka ya jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baraka na neema zako Bwana tunakusihi zikandamane na watoto wako mahali hapa e Bwana. Anza nasi na umalize pamoja nasi, ni katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen.
Asante sana. Ukiambiwa mchungaji pokea. Manake kama halijaja linakuja. Na unastahili kabisa. Basi bila kupoteza wakati, hebu tufahamiane. Tufahamiane, tulioko hapa wote ni ukoo wa Mwanyika, tunajijua tunatoka shina gani. Labda niende kwa Stanley kidogo anianzishie nisije nikajikwaa. Wazee kidogo. Stanley, hebu tueleze yale mashina. Mashina yale ni matano, ni manne, ni matano. Na lile shina la kwanza kabisa kwa Mwanyika, Mpiri Mpiri, Mpiri Mpiri, sijui ilikuwa pilipili, Mpiri Mpiri. Jamani, yule ndiye alikuwa akifungua tumbo cha huyo mama ambaye kuna kitendawili bado hatujamjua mama alikuwa aitwa nani, tunamfahamu yule bibi aliyekuwa amewazaa hawa kina Pirimpiri, twamfahamu jina, tulifanyie homework ya yule mzee Mwanyika na mke wake walipata wavulana wanne, wa kwanza akiwa Mpirimpiri. Je, hapa tuna Mpirimpiri? Tuna ukoo wa Mpirimpiri? Naomba wasimame. Ukoo wa Mpirimpiri. Amen, amen. Ninaomba majina yenu, samahani. Na mko wapi?
Asante. Kwa jina, samahani, hatujasalimiana labda eh? Kaka zangu shikamoni, mama zangu shikamoni, watoto wangu nashukuru. Kwa jina naitwa Josephine Elias Mwanyika. Kwa sasa mimi naishi Tegeta. Kwa jina lingine naitwa Mrs. Ntonge, David Ntonge. Nilikuwa muda mrefu kidogo Dodoma, ndio maana mara nyingi nilikuwa sionekani. Sasa hivi nimerudi, tuko pamoja wapendwa. Karibuni.
Naitwa Esther Mbaga. Mimi ni shina la Pirimpiri kupitia mama mkwe wangu ambaye ndio alimzaa Lameck Justin Mbaga. Nashukuru kuwa pamoja na nyie.
Hilo ndio lilikuwa dume la kwanza, Mpirimpiri. Dume la pili akaja Mshote. Wale wa Mshote, Mshote, nianze kidogo. Mshote amejiita Mshote, akaenda akatoka. Watu wengine wafikiria Mshote ni Mshote, sio Mwanyika. Unajua kuna hisia kama hiyo, kama haiunganishwi, kama inasimama yenyewe, lakini hapana, huyu alikuwa mvulana wa pili wa Mwanyika na yeye ana matawi yake hapa. Hebu tuwaone wale wa Mshote. Wa Mshote tupo? Wengi. Basi tuwasikie wa Mshote wajieleze wenyewe, imekuwa kuaje, imekujaje.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa Mshote nimeolewa kwenye tawi la Mshote, muhusika ni Maria.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naungana pamoja na mama. Sisi ni tawi la Mshote ambalo limetoka kwa Mwanyika. Kwa hiyo niko na wadogo zangu. Mimi mwenyewe naitwa Maria Kishere. Niko pamoja na
Mimi naitwa Beti Ahadi Mshote Mwanyika, ni Mrs. Pima, baba mchungaji, ni huyo hapo mume wangu.
Nawapenda sana wote na Mungu awabariki wote. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Baba zangu shikamoni. Kwa majina naitwa Raheli Ahadi Mshote aka Mama Hamza Mwapachu wa Arusha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Lea Ahadi Samuel Mshote. Ni kikore mtarajiwa. Nawapenda sana.
Nimeona nisogee upande huu, naona mambo mazuri kutoka Mshote. Mshote napenda niongeze kidogo. Katika Mwanyika tulibahatika tukaingia kwenye utawala enzi za mkoloni. Mzee Samuel Mshote, wakati huo wa zamani wa Afrika wachache ambao walipata vyeo vya juu, vyeo vya juu. Nakumbuka alikuwa upande wa utawala, DC nafikiri alifikia pale huko Utete. Alafu pia alikuwa kwenye mahakama. Naona Mshote ni watu wa mahakama, maanake nimeona wengi wengi wame kama majaji pale, Jaji Mshote na wengine ambao wameendelea, wakina Joyce, marehemu Joyce walikuwa mambo ya sheria na Gadi, okay, mambo ya sheria. Kwa hiyo hawa kulikuwa na upande wa sheria sana kwa kina Mshote na wajukuu wapo kina Mshote. Oh, okay, hajafika. Basi ilikuwa ukoo huo ni wako bado wameendelea, bado wameendelea, kilichoanza kinaendelezwa. Lakini tuko hapa ambapo ndio shina, ndio lengo la kuwa mahali hapa ni dume la tatu, mwanamume wa tatu ambaye akiitwa Kishao au Zuberi, Zuberi Kishao, si ndivyo? Sasa hapa ndio imekuja akazaliwa, akazaliwa, akazaliwa. Tunakwenda kwenye ukoo wa Yesu ule. Alianza Daudi, akaenda, akaenda mpaka wakaja wengine. Kwa hiyo hebu tuende kule kwa Kishao. Kishao au Zuberi. Zuberi naye alikuwa mtawala. Nakumbuka akivaa kanzu yake, mimi nilikuwa mdogo, akivaa kanzu yake na kile kiti cha uvile cha kisultani pale kisiwani, watu wakija wakielezwa sheria inasemaje enzi hizo. Basi tuone wale wa Kishao. Wa Kishao tunaomba tuwafahamu, tunaomba tuwafahamu wa Kishao. Oh, leo mko wachache nashangaa. Huwa kila wakati wao ndio wanatuzidia nguvu, kila wakati wanatuzidia nguvu, maanake wako wengi na wanapenda familia ya Mwanyika, wanapenda kutuongoza vizuri. Basi nianze na kubwa lao, baba yao.
Bwana asifiwe. Kwanza tunapozungumza kuhusu Kishao, hapa tulipo ndipo Kishao mwenyewe Kikore, ambaye ndio tunaazimisha kumbukumbu yake. Kwa hiyo Kishao, baada ya pale sasa ndio na sisi tunakuja katika Kishao, ambaye mimi naitwa Stanley Mwanyika, sasa hivi ndio kaka mkubwa, alafu na wengine sasa wanafuata. Na mke wangu mpenzi, unajua amekaa mbali kidogo leo. Samahani jamani. Kwa hiyo mke wangu ni Dorothea Doroth Mwanyika.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Dickson Anaeli Mwanyika. Anaeli ni mtoto wa Elieza. Kishao akamzaa Elieza na wengine. Alafu Anaeli ni mtoto wa kwanza. Alafu Kikore hapo ndiye anayefuata, alafu anafuata Stanley hapo.
Asante sana, hongereni sana na shughuli.
Bwana asifiwe. Nimefurahi sana jamani, sana sana sana, asanteni sana. Mimi naitwa Henry Mwanyika, niko na mke wangu Glory Mwanyika na watoto. Niko na watoto, huyu ndo Niwaeli, huyu ndo Bethueli na huyu Experi. Hawa ni mapacha, lakini huyu anakula zaidi ya huyu. Jamani, asanteni sana sana sana.
Lakini wewe ndio sababu, labda ungeeleza kidogo kwa nini tuko hapa na zile picha zina maana gani kwa wengine ambao labda.
Mimi ni mtoto wa last but one, wa pili kutoka mwisho, na leo ni siku ya kukumbuka baada ya kutangulia, leo kuwakumbuka na kuwaenzi kwa kukutana hapa. Hizi picha hizi zilitengenezwa kwa sababu ofisini kwa mzee hapo, mimi ndo sasa hivi nipo, mara nyingi nilikuwa nataka kuwe na picha ambayo inaniangalia nikiwa nimekaa pale, kunikumbusha kwamba jukumu hili la kuendeleza legacy yao ili baadaye hawa wengine wajukuu wao, kama mwenyewe anavyosema, wajukuu wake wazikute waendeleze mambo haya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila siku kinanikumbusha mambo yakiwa magumu, nikiangalia pale inapata wisdom. Kwa hiyo hizi picha hizi zimechorwa kwa ajili yao na ziko hapo ofisini.
Asante sana. Kusudi hasa limeshasemwa mwanzo kwamba kusudi la kuwa hapa ni kuwaenzi wale ambao wametutangulia, ambao ndio wenye mji huu. Basi tuendelee
Alivyosema anti kwamba Henry aseme kwa nini tumekutana hapa, nilitegemea kwamba na yeye atakuwa ameshangaa kama mimi. Inawezekana ameshangaa lakini hajataka kusema. So nilipata simu kutoka kwa mama mdogo Dorothy, akaniambia tunataka tufanye lunch kidogo tu pale nyumbani siku ya birthday ya mama. Nikamwambia sawa. Baadaye akaniambia tumeamua tarehe hii. Nikamwambia sawa, na nilikuwa najua ni kitu kidogo tu. Sasa leo tunaingia hapa, yani tangu kule kwenye namwambia tumesahau hiki, tumesahau hiki. Nafika hapa ninachokikuta kwa kweli, jamani, huu ni upendo mkubwa sana. Asanteni sana, mmetusurprise, hatujategemea kabisa mlichofanya hichi. Lakini hii inaonyesha kwamba kina mama wa Mwanyika ni watu wa kutisha sana. Asanteni sana. Nimesema hivi maana nilisema inawezekana nisipate opportunity ya kuongea.
tapata. Hebu tu, yule amesimama muda mrefu.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kwa jina naitwa Joyce Anaeli Mwanyika au Mrs. Mbaga. Si tunaishi Kibaha. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana kuwepo siku ya leo. Karibu sana. Mimi naitwa Miriam, ni mpwa wa Bethueli, yaani ni mtoto wa mdogo wao Bethueli wa pili. Wa kwanza Anaeli, anakuja Bethueli, anakuja mamangu anaitwa Eliaminifaa, ambaye sasa hivi Eliaminifaa ni yule pale Grace.
Alikuja mwanamke, sio? Ruti. Ruti ndio mimi. Ruti alikuwa ni msichana peke yake, malkia katika madume jamani. Lakini yule Ruti bahati mbaya hakujaliwa watoto wengi. Amejaliwa watoto wawili. Ruti watoto wawili. Mmoja ndiye aliyekuwa mjomba wangu Mzee Isaki. Mzee Isaki Same alifahamika sana Mzee Isaki, ambayo hata juzi nilivyofiwa yule ni wa kwa Mzee Isaki. Alafu akawa na msichana anaitwa Niwaeli. Niwaeli wa nyumba hii alivyolewa, nikamwambia wewe umeitwa jina la mamangu, imekuwaje? Kumbe Bethueli amependa hilo jina Niwaeli, akachukua Niwaeli kama mke wake na yeye. Lakini Niwaeli akawa na watoto wanne. Niwaeli aliolewa na Mlao Abrahamu wa Mwembe, na watoa kidogo muone inavyokwenda. Mwembe palikuwa na msaidizi wa Chief Mapombe aliyekuwa Mbaga. Chief wa Mapombe nafikiri ni mfumwa wa Mbaga hizi Mbaga. Yeye alimchagua mzee Abrahamu, Mlao Abrahamu, kuwa msaidizi wake kwa sehemu ya Mwembe. Kwa hiyo huyo mzee Abrahamu akamwoa Ruti, wakawa na hawa watoto wawili ndio wasema. Lakini mzee Abrahamu kwa sababu alikuwa mtawala kama Kishao, akaoa wake wengi, wake wanne. Katika yule aliyekuwa wajana wajuzi aliyofariki, yeye amezaliwa na bibi huyo, nisiwachoshe tutoke huko. Katika wake wanne, wawili walizaa, lakini wawili hawakupajaliwa watoto. Mimi ni mtoto wa Niwaeli, na bahati mbaya pia na Isaki naye hakuwa na uzao mwingi, lakini alilea watoto wa ndugu zao, ndio mmoja wapo yule ambaye amepita, aliwalea. Ili nataka manake Stanley aliniambia hivi inakuwa kuwaje, na wengine labda hakufahamu. Mzee Abrahamu katika Miriam, kuna bibi alikuwa anaitwa Miriam. Bibi Miriam huyo akazaa na mfumwa Joseph Mapombe, watoto wawili, Maria na Julia. Hao wameolewa Usangi, wakina Sabuni na Mzirai, Cuthbert Mzirai. Kwa hiyo hao ni ndugu wa mama kwa bibi huyo ambaye aliolewa alizaa na mfumwa. Lakini mfumwa utawala bwana akamwambia, wewe unahitaji watoto, basi mchukue huyu. Eti yeye kashazaa naye anampa mwenzake, mchukue huyu. Na kweli akamzalia madume mawili, wawili ambao bahati mbaya mimi nikiwa mdogo sana walikufa kifo kibaya katika mto Ruvu. Wakati huo watu walijua kwa sababu ilitangazwa. Lakini nisamehe, nimetoka nje kidogo. Mimi ukoo wa Niwaeli sasa, kutoka Ruti, tuko na mdogo wangu ambaye yuko London, Daniel Mzirai, ama wengine wanamjua Godwin Karia. Ana watoto naye watatu ambao sitawataja hapa, lakini utaona kwenye family tree nafikiri. Alafu wengine wawili walifariki, walitangulia mbele za haki. Aliyekuwa mdogo wangu mimi wa kwanza, aliyekuwa ananifuata ni Happiness ambaye alikuja kuwa mchungaji, lakini alifariki kwenye ajali kule Arusha. Lakini Happiness ametoa watoto wengi, amezaa yeye watoto wengi, nafikiri 7 hivi. Sasa nazunguka hivyo kwa sababu nina mjukuu wa Happiness ambaye ni mjukuu wangu, naye anaitwa Happiness. Namsemea hivyo. Huyu ninakaa naye ni mjukuu, nimemchukua wakati Happiness ameshafariki na walikuwa vidogo, nikachukua nikakaa naye, nimemsomesha. Sasa hivi ajambo, ana kadigrii kake kamoja ka uhasibu. Alafu watoto wangu sasa, watoto wangu ni watatu. Mmoja yuko Finland, George, mwingine yuko Ujerumani, Harriet, na mwingine yuko Marekani, Reza. Na katika George aliyoko Finland nimepata mjukuu anaitwa Boniface Matovu. Naomba usimame. Matudi. Boniface Matovu yuko chuo mwaka wake wa mwisho wa tatu. Anasomea mambo hayo ya teknolojia.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo au Babu Paulo alikuwa na watoto 8, 4 wa kiume na 4 wa kike, na mkubwa alikuwa anaitwa Miriam. Miriam, naona hakuna mwakilishi leo.
Miriam ni Mzirai. Sasa kitu kimoja ambacho kimeungana vizuri ni kwamba baba yake alikuwa anaongea Mama Matovu, baba yake mkubwa ndiye alimoa Miriam. Ni tumbo moja.